Lakini nianze kusema tu kwamba ninanyenyekea mbele ya kiti cha enzi kwa ajili ya kuteuliwa kuja kufundisha jioni ya leo. Sijawahi kusimama mahali hapa, lakini najua kila jambo lina wakati wake. Mwenyekiti, Mungu akubariki. Makamu mwenyekiti na katibu na crew yote ya Jewawi na mkurugenzi wa Jewawi Taifa na katibu, Mungu awabariki sana. Na uongozi mzima wa kanisa letu la Canaan Christian Worship Center kwa kutuona hata sisi wengine tuje kufanya kazi pamoja. Kama alivyonitambulisha mwenyekiti kwa majina, anaitwa Gertrude Lebi, ni daktari wa wanadamu. Wakati anaseti mitambo hapo, ni daktari wa wanadamu, lakini Mungu ameona kibali kuwa nipumzike kidogo kazi baada ya kutumika miaka 35 kazini. Kwa hiyo niko sio mitaani kama mitaani, ila bado natumika, lakini kwa kazi za serikali nimeshapumzika. Haleluya. Wengine wanasema labda umepunguza miaka, anasema mzee mimi ni mtu mzima sana. Basi namshukuru Mungu kwa hilo. Sasa nikasema, alinipigia simu mwenyekiti, Dr. Lebi utafundisha? Nikasema nitafundisha nini jamani? Kuna maprofesa mle, kuna watu mle wanajua, akina Mama Rioba mambo ya lishe ndo usiseme, Mama Mhando, Mama Ndemanisho, Mama Mtenga na wote. Lakini nikasema mimi siji kufundisha. Amina. Sitafundisha, bali tutashare experience tulizo nazo. Inawezekana tunaweza tukasema tunafanya vizuri au tuko sahihi, lakini kumbe kuna kitu tunakosea. Lakini pia aliniambia nifundishe na kuhusu saratani ya matiti, muda hautatosha. Nimeandaa tu somo la mlo bora, sio lishe kama lishe. Lishe, unajua tunapoongea kuhusu lishe, lishe ni ile process, ni ule mchakato wa chakula unapokula mdomoni, kinapoingia. Tena unatakiwa uwe na meno tu mazuri jamani. Jamani, tutunze meno ili tuweze kutafuna. Manake wanasema digestion inaanzia mdomoni. Kwanza wengine wanasema inaanzia hata mkononi. Unapofinyanga chakula chako na unapoweka mdomoni, ndo assimilation ya chakula inaanzia pale, na digestion na umeng'enyaji. Kwa hiyo usije ukachukua chakula ukatumbukiza tu, umeng'enyaji utachukua muda mrefu. Sasa lishe, mara nyingi tunasema unga wa lishe, unga sijui wa lishe, mahindi ya lishe. Labda tunaanza tukawa tunaongea kwa kutojua. Lishe ni ule mchakato wa kula chakula kinatafunwa na mate yaliyoko mdomoni, kuna vimeng'enyo huko mdomoni vinasaidia kumeng'enya chakula mpaka kinaenda kwenye koo, kinaenda tumboni, kinafanyika kuwa sasa kinachanganywa na asidi zilizoko huko, kinakuwa tunasema digestion, umeng'enyaji. Kikisha meng'enywa kinaingia kwenye utumbo mdogo, kingine kitaenda kwenye utumbo mkubwa. Sasa zile nutrients, vile vinilishe, virutubisho vilivyomo kwenye chakula kile, ndo ile lishe yenyewe. Kinapoenda sasa kuingia mwilini mwako kupitia kwenye vila zilizoko kwenye utumbo wako, kwenda kwenye system ya mwili kupitia damu na kuingia mwilini kwa ajili ya kukujenga wewe uonekane kama ulivyo. Jamani, tungekuwa hatuli tungekuwaje? Kwa hiyo hiyo ndo lishe. Lakini hapa sasa tulikuwa tunaliongelea tu kwa njooni mnirekebishie. Kwa hiyo hapa nitaongelea sana mlo, mlo kamili, mlo bora. Tutaongelea lishe, ni mlo bora. Iache kama inasumbua, iache. Slide show. Slide show. Imekuwa okay, good. Asante.
Nimefurahi sasa. Amina. Jamani, jeshi liko pale nyuma sio la kawaida. Askari wa mwamvuli. Kwa hiyo ni mtindo wa maisha, mtindo bora wa maisha. Makundi ya chakula. Tutakuwa na utangulizi. Nyewe mtaangalia huko, mimi nitasomea hapa. Utangulizi, nitaenda mbio na ndio maana nimeona ni wa projektie muone kusudi tusije tukawa na maswali mengi. Mtaandika 2 points za kuuliza baadaye. Lakini msiname sana kuandika kwa sababu vitu vyote viko hapa, nitawapa mwisho wa somo. Nitampa mwenyekiti afu atajua jinsi ya. Kwa hiyo tuna utangulizi, tuna mlo kamili. Huyu ni shetani anazunguka lakini ameshindwa kwa sababu iko kwenye process inafanya kazi. Iko kwenye mchakato. Lakini makundi ya vyakula na tathmini ya hali ya lishe, uzito uliozidi, overweight. Jamani, ukimwangalia mtu aliyesimama hapa mbele ana overweight, lakini usimwangalie yeye. Jiangalie wewe kwanza. Uzito uliokithiri, obese, na hitimisho. Haleluya. Nafikiri nikifundisha hivi mnaelewa, eh? Mnafuatilia. Kama mtu atakuwa na swali ataniuliza, lakini hebu ni flow hivi maana nimeiweka vizuri, yani kawaida kabisa, sio complicated kama ya maprofesa. Utangulizi. Sasa wengine ambao wanaona vizuri kule anaweza kasimama akasoma kule. Unaiona haipo, imekataa, acha ikatae, lakini sisi tunaendelea. Lishe, ngoja nivae miwani. Lakini ungeniprojektia hiyo moja tu. Anasema lishe ni mchakato wa utumiaji wa chakula kubadilika kuwa nishati na virutubishi muhimu katika mwili wako. Hiki chakula tunachokula jamani ndo kinatupa nguvu, ndo kinakufanya hata utizame uone, ndo kinakufanya hata uwe na upeleke mguu, upeleke mguu, uende hatua. Chakula hicho iache tu, tanani. Nachelewesha muda hauko rafiki. Anasema mlo bora ni kula chakula cha kutosha na chenye virutubisho vyote muhimu. Mlo bora husaidia mwili kukua vyema, kujengwa, kuimarisha kinga na kupambana na magonjwa mbalimbali. Makundi matano ya chakula tunayajua, tutayataja hapa punde. Mlo bora ni muhimu uwe na mchanganyiko wa vyakula vyenye virutubishi sahihi. Kuwe na protini, kuwe na wanga, kuwe na mafuta, kuwe na vitamini, kuwe na madini na makapi mlo. Lakini anasema mlo bora ni kiasi na aina ya chakula kulingana na mahitaji wa mwili wako. Hivi mapamba hapa hawezi kula kama navyokula sijui nani bouncer. Umeona? Kila mtu atakula chakula kulingana na uhitaji wa mwili wake. Nitakuuliza swali na uzuri wengi humu mnawafahamu hata kwa majina. Mtu aweza akanyamaza kwa ajikaushe, nitamtaja tu ili tuweze kushare. Sasa mwanze kufikiria makundi, kipande hiki tuanze kufikiria makundi matano ya chakula. Sasa mtakapotaja makundi matano ya chakula, huku watasema kazi zao. Mpo hapo? Tukianza na kundi kubwa ambalo kuna mtu ambaye alijui hilo kundi kubwa jamani. Makabila yote wanapenda hilo. Upande huu wa mwenyekiti, afu viongozi mmekaa upande wote, basi mnieleze. Kundi kubwa la kwanza.
Ukishindwa unamwambia mwenzio, hata la pili, hata la tatu, hata la nne, la tano unaweza ukataja. Nimesema huku jamani. Wanga, asante. Ni carbohydrate, ni chakula ambacho kinafanya nini upande huu? Asante jamani, hili darasa liko very active. Ehe, chakula cha pili. Acha nitasoma kwa miwani. Aha, amesema basi ni vizuri. Umesema protini Mamtenga ama profesa? Protini, asante sana. Protini, sasa nyie protini inafanya nini kipande hiki? Mwalimu? Inalinda, inajenga. Asante, barikiwe. Nimekubali. Kwa hiyo nilikuwa napasha pasha tu nani hii. Kwa hiyo tuendelee. Anasema mlo kamili ni ule uliotayarishwa kutokana na vyakula mchanganyiko kutoka katika makundi mbalimbali, yale ambayo tumesema ni matano. Mlo huo unatakiwa kuwa na angalau chakula kimoja katika kila kundi la vyakula. Mara nyingi huwa sengine kwa kutojua tunakosea, tunaweka vitu vyote pamoja tukifikiria ndo lishe kamili. Kumbe inatakiwa kundi moja liwe na chakula kimoja tu. Usichanganye hilo kundi na vitu vingi vingi, ila kuna kundi moja ambalo unaweza ukachanganya vitu vingi. Lakini pia mlo huo unatakiwa kuwa na angalau sawa, lakini ni muhimu kula angalau milo mitatu iliyo kamili kila siku. Mtasema mbona Janabi anasema msile sijui msile? Janabi tunakuwa hatumuelewi. Janabi anatuelekeza kula vyakula kwa discipline. Unapika ugali, umepika wali, umepika tambi, chapati, viazi, vyote umeweka pamoja. Hata uchumi pia tunafifia hapo. Wewe unapika vyote hivyo vya nini? Wastage. Na huwezi ukavila, na unaweza ukaacha kwenye sahani ukajaza hivyo ukamwaga. Kwa hiyo Janabi anatuelekeza uchumi wa chakula ambao ni mzuri. Tule chakula, ukipika ugali wako wa muhogo unatosha huo, usiweke na chakula kingine kikuu. Kwanza wengine sehemu zingine hawajui hata ugali wa muhogo. Kwa hiyo ndio maana tunasema chakula utakula kulingana na mahali kinapopatikana. Wewe unatoka Mbeya utataka ule si viazi vikuu viko Bukoba, unatoka Mtwara unataka ule ndizi mbichi utazipata wapi? Kwa hiyo tunakula vyakula kulingana na mahali kinapopatikana na pia na msimu. Kwa hiyo ndio maana Janabi wengi wanakuwa hawamuelewi. Jamani, hiyo msisumbuke sana. Nitaongea tu kirahisi, vitu vitaeleweka. Lakini anasema mlo kamili pia unalingana na upatikanaji wa chakula na katika eneo husika. Kuna wengine hawajui kabisa ugali wa mahindi, wanakula ugali wa mtama, si ndio jamani? Lakini mwingine hapo ukimwambia ugali wa mtama atashangaa, hicho chakula gani? Kwanza sengine mwekundu, yani anashangaa. Kwa hiyo lakini hivyo ni vyakula vinapatikana katika sehemu mbalimbali kwa Watanzania wanakoishi. Amina. Tunaelewa? Janabi tusimtupie mawe. Janabi tusimuelezee kwa negative. Yuko vizuri, anatusaidia. Mlo kamili, anasema mlo kamili una umuhimu kuwezesha mwili kupata virutubishi vyote vinavyohitajika ambavyo tumesema kuna carbohydrate, kuna protini, kuna vitamini, kuna madini na rafeji zote ambazo zinatakiwa. Lakini pia hulinda na kuboresha kinga ya mwili dhidi ya maradhi mbalimbali. Pia huupa mwili nguvu na kufanya shughuli mbalimbali, kujenga mwili. Bila kuwa na nguvu huwezi ukafanya kazi yoyote. Lazima ule upate nguvu, unyanyuke ukafanye kazi. Hata kumtumikia Mungu lazima uwe na nguvu. Na ndio maana katika Hosea 4:6 anasemaje jamani?
Manake tunajua hivi vitu lazima labda vitoke Ulaya ndio tule sisi. Hapana, tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Basi haya maarifa tuyatumie, yaani kila siku. Na wanasema kubadilika, huwezi ukabadilika ghafla, tutabadilika taratibu, ni mchakato. Tunapoanza sasa hivi unaweza ukashangaa mwakani unasema mimi sasa hivi nakula hiki na hiki na hiki. Ni mchakato, hatuwezi tukabadilika ghafla kwa wewe ulituambia tule hivi basi ni kazi. Hapana, sio kazi. Tutabadilika taratibu taratibu. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Sasa makundi matano ya vyakula. Kuna vyakula vya nafaka. Vya nafaka utaje utakavyoweza. Kuna ngano, kuna mahindi, uwele, mention a lot. Hii ndio vyakula vya nafaka. Lakini pia kuna vyakula vya mizizi. Vya mizizi ni vipi jamani? Viazi, mihogo, magimbi. Magimbi bei sana hapa, tuli sana, lakini viazi si tunapata jamani. Ehe. Lakini pia kuna ndizi mbichi. Hizo ndizi mbichi jamani, sio ule mbichi, zipikwe machalali, au watu ambao wanasema upike mbalaga, unapika tu vizuri unakula, lakini wakati umerutubisha na vitu vingine kule kwenye ndizi. Sio unaipika tu ndizi yenyewe imesimama kama ndizi bila kuweka vitu vingine. Kwa hiyo hilo ni kundi kubwa ambalo linatupa nguvu na lina wanga, au wazungu wanasema carbohydrate. Na kundi la pili ni la vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde ambayo ina protein. Jamii ya wanyama na mikunde. Mwingine akila njegere asipokula nyama, atawaza mimi watanionaje nakula njegere kila siku, nyama asili. Kumbe vyote vina uwezo wa kukupa protein, ingawaje kwa kiasi ambacho huwa mara nyingi inazidiana kidogo. Lakini mboga mboga tumesema zina madini. Jamani, mboga mboga zozote unazozifahamu. Sasa hili kundi la mboga mboga ndo sasa changanya hata mboga hata 50. Weka utakavyozipata, kwa sababu mboga mboga zina vitamini, zina madini, na hayo madini ndo yanakufanya hata miguu yako iwe strong, uweze kutembea, uweze kukingwa. Madini ni muhimu, vitamini inakukinga na maradhi mbalimbali, na ndio maana inasema chakula cha kulinda mwili. Na tutaangalia sahani itakavyofanana hiyo ya chakula cha mboga mboga. Tuna mboga mboga nyingi sana Morogoro. Biringanya, nyanya chungu. Wengine hawali nyanya chungu, wanafikiria ni chungu, lakini sio chungu. Mnavu, mwage, mwidu, derega. Mnalijua derega? Linapanda kwenye migomba, miti miti huko, linachumwa, ni zuri sana. Lakini pia namba 4 ni matunda. Matunda yana madini na vitamini na pia yana sukari. Taongelea kuhusu matunda, lakini pia kuna mafuta. Mafuta jamani, ambayo tutapenda tuyatumie sana ni mafuta ya mimea. Amina. Na kuna watu walianza kutukatisha tamaa, mafuta ya alizeti mabaya, oh yana fangasi, oh sio yana nani, yote hii kutukatisha tamaa ili tukanunue mafuta yao ya Korea ambayo kwao hatujui hata yanatengenezwa na nini. Mafuta yetu ni mazuri, angalia tu umenunua wapi, wameachakataje. Kwa hiyo hayo makundi matano ya chakula nafikiri hakuna mtu anayekosa hapo kuyapata. Na ni kwamba hayo makundi sio mpaka ule yani libakuli lisahani likubwa. Unajua tunapoteza sana chakula. Ukikutana na Mchina au Mjapani, chakula anachokula unakuta kwenye sahani ya bakishi. Umewahi kuona Mchina au Mjapani anabakisha chakula kwenye sahani? Lakini sie tunapakua mpaka kinamwagika, afu tunaenda kukimwaga. Sisi tuliostaafu jamani, tunatakiwa tutunze sana chakula. Tutunze kwa sababu utakapokula na kingine kinamwagika, ina maana wewe. Amina. Tunaelewana au tunawavuruga?
Tunaelewana? Haya. Vyakula vya nafaka nimeshataja kama nilivyosema: mtama, ulezi, ngano, uwele, viazi vitamu, mviringo, mihogo, magimbi na kadhalika. Lakini katika hicho unapotaka kupika, hebu pika cha aina moja. Na kwa vitu kama mahindi, mahindi jamani, Wachaga mpo? Wachaga oye! Mama Mhando we Mchaga? We jirani yao. Jamani, Wachaga wako vizuri kutengeneza mahindi. Lakini nikasema mbona na sisi Wanyakyusa tulikuwa tunafanya nini? Nikakumbuka kwamba mahindi ya Mnyakyusa anakoboa, akishakoboa anaosha, akishaosha analoweka siku 3, akishaloweka anasaga, akishasaga ndo unga mweupe, ana unga mzuri. Lakini ule unga akiweka kwenye chungu kwenye mtungi unaweza ukakaa hata mwaka au miezi, haubunguliwa ufanye nini. Lakini kumbuka nakula na vitu vingine, ana maparachichi, ana mboga mboga, sijui nini na nini, hali tu ugali. Lakini kumbe sababu ya mvua ilivyokuwa nyingi, ndio maana walikuwa wanaloweka kwa muda mrefu na waweze kusaga hata kufunda kwenye kinu, kwa sababu kulikuwa hakuna mashine. Ndio nikaanza kupata picha. Lakini sasa hivi wameelimika, hawakoboi sana, anaweza akakoboa na kusaga akala unga. Lakini Wachaga atakapo chini achagua mahindi yake, ataosha, atasaga, ugali unakuwa mzuri. Tunasema hayo mahindi yanakuwa na makapi mlo. Ile pumba pumba ile ambayo inakuwemo kwenye mahindi inakusaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Unapokula kile chakula kikimeng'enywa vizuri, kikifyonzwa tu kile kinachohitajika, una faida sana. Na yale makapi mlo yanasaidia pia kutengeneza choo. Jamani, choo unapokwenda haja ndoo kubwa isiwe ngumu. Tumeelewana? Kwa hiyo ikiwa ngumu utapata, wengine wanasema unapata hemorrhoids, wengine unapata saratani ya utumbo mkubwa. Kwa hiyo hiyo pia vyakula ambavyo havina makapi mlo sio sahihi, tuache hivyo. Unatengeneza unga kidogo kama lita, ndoo ya lita 10 unatosha, kwa sababu ukitengeneza mwingi kama hamko wengi nyumbani unabungua, kwa sababu na vinilishe viko hai, kwa hiyo unafuatwa sana na wadudu. Lakini vitu vingine, mtama, sijajua utengenezaji wa mtama na ulezi na ngano, lakini nimesemea kwa mahindi ambayo ninayajua. Magimbi huwezi ukala bila kumenya, utakoma, utawashwa mpaka ulie. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tunajua unatakiwa uvifanyie kazi namna gani. Vyakula vya asili ya mikunde na wanyama tunavijua jamani, haina haja ya kumention sana. Maharage, njegere, kunde, mbazi, soya, choroko, fiwi, vyote hivyo, nyama aina zote, sio mundani tunajimwaga, nyama aina zote, si ndio? Nyama aina zote zinazolika zilibarikiwa. Lakini samaki, dagaa, uduvi na zile senene ni protini ya hali ya juu. Wahaya mpo? Mko wapi? Amina. Jamani, senene ukimnyima Mhaya senene anakuloga. Uongo kweli? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanajua, na ndio maana tukasema inategemeana na upatikanaji wa chakula mahali na mahali. Lakini pia mayai. Jamani, akina mama sasa hivi tumeelimika sana. Tuna vikuku vyetu tunafuga. Yale mayai sio lazima uuze, kula na watoto. Hata mkila mayai mara 2 kwa wiki au mara 3 kwa wiki yanaweza yakasaidia. Mayai nayo ni protini nzuri sana. Maziwa, jamani, maziwa ndio useme fresh au mgando. Sisi kwetu ukimnyima mama nani Mwanyingiri, ukimnyima mtu maziwa anakufanyaje? Mtindi. Atakusema mwaka mzima, hey, mtoto wa Mwanyingiri mwimi, mtoto wa Gwakisa mchoyo, hey, mwana Gwalevi mwimi. Basi maziwa tena, uzuri wa maziwa ni kwamba yale yaliyoganda yale ni mazuri mno, yako halfly Digested, ni kama tayari yamekuwa digested. Ukila yanafyonzwa kirahisi mwilini kwa sababu yamechachushwa. Kwa hiyo jamani, mama nafikiri ulikuwa unatengeneza sana maziwa, si umeacha? Uanze. Jamani, maziwa, mimi ukinipa maziwa na ugali hapo, weka nyama zako, weka kuku zako, lakini maziwa the best. Tutumie maziwa sana. Jamani, kumbi kumbi mnakulaga? Wadudu wao wana protini ya hali ya juu. Haya, mboga mboga ni aina zote za mboga mboga tunazozijua: mchicha, majani ya maboga, majani ya maharage mnayajua? Majani ya kunde ndo ya kawaida. Sasa sie kwetu majani ya maharage ndo kama yote. Kila siku tachuma. Mama, hujajua majani ya maharage yana vitamini, yana minerals nyingi, ni mazuri mno mno. Siku nitakupikia mamtenga, maana ameshangaa, he, anajua yanawasha tumboni. Kwanza Wachaga walikuwa wanasema hata majani ya maboga yanawasha tumboni. Wakati tunatakiwa sasa hizo mboga tena usichambue sana kana kwamba unataka kutafuna kama mbichi. Unachambua kiasi, unaosha, unakatakata, unapika. Kwa hiyo mboga mboga jamani tuzipende. Nitaongelea kuhusu mboga mboga hapa, mtaona kuwa zina faida sana. Lakini kisamvu, Wachaga walikuwa hawali kisamvu. Jamani, ninawachaga sana kwa sababu walikuwa na mila zao, nafikiri kulikuwa na sababu. Lakini carrot, pilipili hoho, bilinganya, nyanya chungu, bamia, matango, majani ya maharage, njegere. Majani ya njegere mmewahi kula? Majani ya njegere pia yanaliwa. Lakini bamia jamani, ukitengeneza mlenda wako, kuna watu wanapenda mlenda humo ndani, siwataji. Nikiwataja watajua nawaonea. Tena yuko kushoto kwangu huku, we ukimwambia mlenda anafurahi. Mama nani huyo? Katibu, naibu katibu wa CCW. Mlenda kwao, lakini ni vitamini nyingi na madini nyingi, kwa sababu naweka na karanga, inakuwa chakula kizuri na kinafurahisha. Naenda tu na vyakula hivyo, lakini tuna matunda. Matunda yote utakayoyataja huku duniani. Sasa uzuri wa tunda, unaambiwa kula tunda moja kwa mlo. Mmenielewa hapo jamani? Sio umekata embe wakati wa msimu wa maembe, mtu unakuta lisahani hilo, kaweka na tikiti maji, kaweka na matunda yote kajaza hapo, ni wastage of food resource. Matunda ni tunda moja kwa, lakini kila mlo lazima ule tunda. Kila chungwa lako moja linatosha. Ukila hizi mafenesi, madude makubwa yale, ukila nazo punje tano zile zinatosha. Sio unajaza matunda kibao. Hapa nafundisha na uchumi kidogo. Matunda tunda moja kwa. Sasa ndo hapo mnamuogopa janabi hata kumsikiliza. Unapoandaa chakula chako pasikose tunda, hata tikiti, ndizi mbivu. Ndizi mbivu ni tunda. Usije ukaacha kula ukasema sio tunda, labda ni ya kupika. Hapana. Hello? Yes. Haya, mapera, mastafeli, matunda yote ambayo tunayafahamu, lakini ni tunda moja kwa mlo. Lakini kuna mafuta, tusije tukaacha mafuta. Mafuta yana kazi ya kuupa mwili joto na nguvu. Mbegu zote za alizeti, ufuta, mawese, karanga na nazi ni mafuta ambayo tunatakiwa tuyatumie. Tutaangalia huo utumiaji ukoje. Haleluya. Amina. Mpaka hapo tumeelewa hizo aina kuu tano za vyakula. Inawezekana tulikuwa tunafikiria kwamba hizo aina tano za vyakula sisi hatuna uwezo wa kuzipata. Hatuna uwezo wa kuvipata hivyo vyakula. Tuna uwezo. Usije ukajiona we mnyonge. Nimepika leo ugali, nimekula na maharage, nikaweka na nyanya chungu na bamia.
Nikala na dagaa kidogo, nikala na tunda. Jamani, hicho ni chakula kizuri na ni chakula bora na ni mlo kamili kwako, lakini usikose maji safi na salama ya kunywa. Tukoje tunavyomsema Janabi, tuko vizuri? Kwa hiyo pia hiyo ni muhimu. Niendelee. Amina. Sasa utayarishaji wa mlo kamili. Anasema maandalizi ya mlo yanatakiwa yafanyike katika hali ya usafi. Na ndio maana halmashauri zote chini ya idara ya afya, wale wote caterers wote wanaopika chakula lazima wawapime afya, si ndio jamani? Mnaweza mkasema kwa nini wanafanya hivyo? Ili yule mtu wa tatu au wa pili anaenda kula kile chakula asije akapata madhara, kwa sababu vitu vingi vinaweza kusababishwa na handlers, food handlers wakawa na magonjwa mbalimbali, ikawa shida kwa walaji. Hamjasikia kuwa labda watu walikula chakula fulani wote wakaenda mbio, si ndio? Kwenda mbio ni kudrive, kuharisha. Kwa hiyo inatakiwa kiwe katika hali ya usafi. Osha mboga mboga kwa maji safi tiririka kabla ya kuzikatakata. Lakini ukiwa umezichambua kama majani ya maboga ukiyachambua au ya kunde, huwezi ukabeba tu jinsi yalivyo mazima mazima ukaosha, lakini natakiwa uchambue, uoshe, afu ndo unakatakata. Na ukataji wenyewe usikate vidogo dogo sana, kata katika saizi ambayo inaweza kulika. Pika mboga za majani kwa moto mdogo, sio kutokosa kama maharage. Mtu anapika maharage, I mean majani ya kunde au majani ya maboga mpaka yanabadilika rangi, yanakuwa tena sio majani ya maboga. Kwa hiyo upike kwa moto ambao ni mchache na kwa muda mfupi. Na niliongelea kula tule nafaka ambazo hazijakobolewa kama dona, ina makapi mlo ya kutosha na inasaidia ufyonzwaji wa chakula na kuzuia saratani ya utumbo na utumbo mkubwa, inasaidia sana. Lakini anasema pia kwenye matunda, tunda jamani, umepata tunda lako, osha. Hata kama una njaa namna gani, lioshe, ujui limedondokea wapi. Hivi mapera sie kwetu tulikuwa tunasema mapera mtu hawezi kupanda, mapera ya huko porini. Sasa mtu anakuletea pera, hujui hata limedondokea wapi. Ndio maana mara nyingine watoto wanakuwa na minyoo kwa sababu wanakula vitu bila kuosha. Kwa hiyo uoshaji wa chakula ni muhimu sana. Mimi sijazoea kutumia mic, lakini itabidi nijifunze tu, mnisamee. Lakini vyombo vya kupikia na sehemu ya kupikia. Hivi umeshawahi kuona ukaenda hoteli fulani, kachungulie jikoni kabla hujala, unaweza usile. Amina, unaweza usile. Kwa hiyo jikoni ni mahali ambapo panatakiwa pawe safi. Jikoni, vyombo unavyopikia, ili hata chakula kile kinachopikwa, hata mtu siku nyingine hata akija ghafla na hana wasiwasi. Lakini wengine waje, naomba kwenda nani uani, manake uani ni karibu na hapo jikoni. Akichungulia huko jikoni, umeandaa juisi yako, umeandaa nini? Asante nimeshiba, kwa sababu huko jikoni hakueleweki. Amina. Na usafi jamani. Mwandaaji wa mlo anatakiwa awe msafi kwa ujumla. Anashikashika vitu mara masizi, yani usafi. Na ndio maana wenzetu wanavaa kofia nyeupe, apron nyeupe, usafi katika uandaaji wa chakula. Nimewaambia kuwa process ya lishe inaanzia katika uandaaji na ulaji ule, yani chakula kisikutese wewe, ukitese hicho chakula. Na vyombo vya kusevia jamani viwe katika hali ya usafi. Mama nani Flavia yupo hapa? Mama Mapala. Jamani, watu wananunua vyombo, wote wauzaji wa vyombo. Vyombo vizuri viko kabatini, anasubiri sio wageni ndo walie. Hivyo vyombo ni vyako, sevia chakula kwenye vyombo vizuri, sahani nzuri. Hata ukipika makande, Wapare mpo, manake Wapare na kande. Akipika kande yake, akiweka kwenye sahani yake na tunda liko hapo pembeni, sahani nzuri, utakula tu.
Chakula ni kizuri, lakini sahani maplastiki jamani ni marufuku. Tusitumie hivyo vyombo ulivyoweka kabatini. Mama Enge, vyombo vile vya kabatini vimetoka Uchina, ni vya nini? Unatumia mwanangu. Jamani tumpigie makofi. Anatumia. Na wote tutumie hivyo vyombo. Muda wenyewe umeisha, hatuna muda udumu hapa duniani. Tuvitumie. Tunamwachia nani? Utakayemwachia kwanza vitakuja vya aina nyingine huko mbele, ataanza kutafuta vyombo vingine. Kwa hiyo tutumie vyombo visafi vizuri, sahani yako nzuri, afu za maua maua, nyekundu. Ehe, mama Mhando.
Kwenye sahani kama una usiweke, kama una aina seti kama tatu, badilisha kila wiki, unabadilisha. Tumie moja hizo hizo, badilisha vikombe, badilisha nani sahani, usiweke kwenye kabati. Kila wiki badilisha. Mimi nafanya hivyo.
Jamani, tumeona hiyo. Vyombo, sahani tunazo nzuri, lakini tumeweka kwa wageni wenyewe. Unawapata wangapi? Mara unawapata wangapi kwa mwezi? Mara ngapi unapata wageni? Wageni wenyewe saa nyingine hawaji. Hebu tutumie vyombo vyetu. Na chakula kiliwe kikiwa cha moto. Chakula kiliwe kikiwa cha moto. Usije ukala chakula kilichopoa. Huwezi ukajua nzi ametoka wapi katika mizunguko yake, kapitia pale kwenye chakula chako. Utajiharibia. Ugali kula wa moto utapoa, ufinyanga finyanga mkononi ndo process ya kupoa. Ukichovya kwenye tonge, kwenye mchuzi unaendelea kupoa, ukila mdomoni mate yale yanaendelea kupoza. Usile chakula kilichopoa. Hebu niambie, ni mtu ambaye aliwahi kula chakula kilichopoa kilichomkuta? Hakuna mtu ambaye kilimkuta kitu alikula chakula kilichopoa? Hakuna. Jamani, kuna watu kiliwakuta wakala chakula kilichopoa, kilichofuatia yani hakufika hata stendi akaanza kuendesha. Sasa hapo stendi bora ungekuwa umebaki hapo hapo mahali ulipokuwa, usiharishe. Amina. Mara ngapi tule? Mwili unahitaji nguvu, nishati. Hivyo ni vizuri kula milo kamili mitatu kwa siku. Vitafuno hasusa mara mbili kwa siku, kati ya kifungua kinywa, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Na wanasema kwamba asubuhi ile breakfast yako kula kama mfalme Suleiman, jamani, tunamsikia alivyokuwa anakula. Kula yani mazagazaga yote, lakini katika zile ration ambazo tumetaja mafungo yale matano. Kula kama mfalme, kwa sababu utakapokula pale asubuhi utakuwa ambulance, utaondoka, utaenda kufanya kazi zako, mwili utatumia kile chakula na hakitakaa mwilini, kikakaa kikazagaa huko mwilini. Kwa hiyo asubuhi tule kama nini? Lakini sasa hivi tunakula kama nani? Jamani, asubuhi mtu unakuta ameamkia kachapati kamoja na kenyewe kako hivi, hakana taa yai, hakana na chai ya rangi. Hizo hela, Janabi anasema jamani, hizo hela tunazoweka zitatusaidia kututibia badala ya sasa hivi kula. Inatakiwa tule vizuri. Ukiweka mkate wako hapo, kuna chai ya maziwa, kuna kipande cha samaki, kuna tunda, kuna maji safi, umekosa nini? Tufanye hivyo. Hawa warembo hapa mbele naona wanafanya hivyo wote wote. Hili darasa hili nimesema ni darasa la wasomi, kwa hiyo tunashirikishana, tunakumbushana jamani. Lakini kuna watu nilikuwa naangalia watu wazima au wagonjwa. Unakuta mtu ni mgonjwa, wewe unaenda kumpikia makande tena magumu. Unapika mahindi au unapika kitu kigumu ambacho yeye hawezi kula. Mtu mzima lazima tumchukulie kama tunavyomchukulia mtoto mdogo. Tumwandalie chakula ambacho anaweza kukila. Saa ingine hata mdomoni meno hayapo. Mpikie hata mtori, unakuwa na mchanganyiko, mwekee kwenye chombo kisafi, ale vizuri ili kusudi apate nguvu, kwa sababu mwanadamu sio mnyama kuwa siku moja tutamfuata. Ehe, asante.
Kwa hiyo mwanadamu hata unapomkea kwa upendo na chakula anaishi maisha marefu, lakini unapompa chakula tena sahani la plastiki lenyewe jeusi unampa humo, saa ingine tena kimepoa, sio vizuri. Chakula tule cha moto, tuandae chakula. Sana sana tunachowajali ni watoto. Katibu hapa naona watoto ndo nawajali sana kuandalia chakula nini. Wote wenye watoto wadogo ndo wanawaandalia, lakini hata watu wazima tuandalie vyakula kwa jinsi walivyo. Hata mgonjwa kama ni mgonjwa nauma, muandalie chakula kizuri, mwekee kwenye vyombo vizuri, afu mkalisha hata ili meza dining table. Watu maisha yanaongezeka, ubora wa maisha unakuwa ni mkubwa. Na usije ukaondoka mezani unamwacha mtu anakula wewe unaondoka. Utamfanya yule aliyebaki hapo mezani ni mlafi sana au anakula taratibu, na mwenyewe anaweza akaa chakula akasema wenyewe wameondoka na mimi ngoja niondoke. Kwa hiyo tukae tule mezani, meza tumeziweka tumefunika tu, zinashikwa na mavumbi, hatuzitumii. Kwa hiyo tule vyakula katika mazingira ambayo yatakufurahisha. Amina. Kula ni kama ibada. Na asante mama. Hebu ongea kidogo.
Mnapokula pamoja ni ibada. Nakumbuka hata marehemu Bishop Rioba aliwahi kusema sana hicho kitu. Anasema yani, angalieni kwamba mnapokula chakula ni kama ibada, na ujitahidi umalize kile chakula, usiache, yani usiache chakula ukamwaga. Kwa sababu hata kwenye vita vikuu vya zamani alikuwa ananukuu jinsi wazungu walivyokuwa wanamaliza, kwa sababu yani vile vita vilikuwa haviwapi chakula, lakini unapopata chakula unamaliza chote piu. Ndio maana ametoa mfano wa China, wa Japan, hata wazungu wenyewe hawaachi vyakula. Eti sisi tunafikiri ni uzungu kuacha chakula mezani. Sio vizuri kuacha kwenye sahani yani. Barikiwe.
Kwa sababu chakula kimeombewa.
Amina. Amina. Jamani, muda wangu unaenda, si mtanipa kipindi kingine wakati mwingine, kwa sababu sitaki niwacheleweshe sana. Lakini anasema mlo wa kila siku tofautiana katika masaa. Asubuhi unaweza kula mchanganyiko wote wa makundi matano ya chakula, mchana kiasi kitapungua, jioni kinapungua zaidi, kiwezekana ule mapema kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Sasa nilikuwa naongelea hili issue la ndio saa 11 mpaka saa 12 ndo unakula chakula chako cha usiku, ili digestion take place. Usiende kula chakula saa 5. Jamani, kwenye sherehe tunakula chakula tunacheleweshwa sana, tunakula usiku sana. Juzi angalau tulikula tumewaiwai hapo katikati, lakini chakula saa 6, saa 7, kwanza saa 6, saa 7, alafu asubuhi tena utataka breakfast. Hiyo sasa janabi bwana atatubana. Kwa hiyo chakula tule mapema ili kifanye kazi. Na wanasema kama nilivyosema asubuhi, asubuhi kula kama mfalme, mchana kula kama mtoto wa mfalme, jioni kula kama omba omba, kwa sababu omba omba atakachopata kile kidogo ndo atakachokula. Usile chakula ugali. Kuna Wasukuma hapa jamani, mnisamee. Wasukuma hoye! Ugali jamani na masongwa, maziwa, hilo jamani, inatakiwa jioni ule chakula ambacho Mama Madu amecheka. Msukuma kote kote. Unatakiwa ule chakula ambacho ni light. Unaweza kula hata matunda na mboga mboga ukalala, usingizi unakuwa mzuri, asubuhi unaamka vizuri, unaamkia ile nini yako, ile mfalme yako. Kwa hiyo utakuwa tu vizuri, na ukijicondition hivyo utaishi vizuri. Na nimewaambia kwamba sio mchakato wa ghafla, tutabadilika taratibu. Usije ukasema sasa kafundisha hivi, hapana, tunabadilika taratibu. Alafu anasema jioni, usile chakula usiku wakati wa kwenda kulala. Mtu wakati wa kwenda kulala, wengine wanalala mpaka angalie tamthilia zote, angalie vipindi vyote vya kina Mwamposa, angalie ndo anakula chakula anaenda kulala. Jamani, utakuwa umelala kama mgomba, unakuwa yani ni mzito kiasi ambacho hutakuwa na furaha. Lakini pia niliongelea kula tunda moja kwa kila mlo, lakini jamani, tuepuke sana kutumia juice.
Tunaona kama ni uzungu sana. Embe umelichuma pale, unalikamua juisi, unatupa yale makapi, wewe unakunywa yale maji, unafikiria ndo utaalamu. Kumbe lichukue embe jinsi lilivyo, likatekate, na ikiwezekana embe halina sumu nje, ukiliosha vizuri unaweza ukakatakata hata na maganda yake ukala, sio lazima ulimenye. Na zile fibers, zile nyuzi nyuzi zile ndo makapi mlo wenyewe. Hivi hujaona ukile chakula vizuri, choo unachoenda kinavyokuwa kizuri. Usijikamue, utapata hemorrhoids, utapata saratani ya utumbo na utumbo mkubwa itakuwa kwako shida. Kwa hiyo matunda tusitengeneze sana juice. Labda kwa mtu ule ni mgonjwa hawezi kula, unaweza ukamtengenezea ka juice. Blend, sasa hivi kuna blend ambazo zinasaga kabisa hata zile fibers, hata maganda yale unaweza ukampa. Lakini ile tabia ya kutoa nyuzi zile, kutupa, unachuja kwenye chujio afu natupa, ni wastage of food resource. Haleluya. Amina. Lakini anasema maji hayahesabiwi kama kundi la chakula, lakini ni muhimu kwa kurekebisha joto la mwili na kuondoa makapi, mabaki, uchafu mwilini kwa njia ya jasho na haja ndogo. Tumia lita 1.5 ya maji safi na salama kila siku. Wengine kunywa maji mpaka waandikiwe na daktari. Uongo kweli? Maji, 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 tembea nao. Na hiki kipindi cha joto unaweza ukanywa hata lita 2 kwa siku, yatakusaidia mwili wako kupoza. Tuna mafuta, tumia mafuta kidogo. Jamani, mafuta ndo penye vita hapo. Wasichana wa kazi tunao, lakini tusiwachie majukumu yote wao. Pika ugali, pika wali, bora hata ugali watakula mchana. Jioni tunapenda sana kula wali, si ndio? Utapika wali alafu na mboga hii utaiunga, unakuta hayo mafuta unaweza ukachuja na ukapikia chakula kingine. Lakini anasema mafuta ambayo yanatakiwa tena ni hayo mafuta ambayo ni ya mimea. Anasema tumia mafuta kidogo, kijiko cha chakulia chakula wakati wa kupika chakula cha familia ya watu wanne. Unaweza ukaangalia watu wanne tunapika chakula kiasi gani, kijiko kile, na chakula kinakuwa kizuri tu. Na uzuri tunakuwa na viungo vingine, una kanyanya chungu au na binzari. Siku hizi binzari imerudi, tutumie binzari, ni nzuri kwa vitamini A, ni nzuri. Tuna kitunguu swaumu na nini. Kwa hiyo ukivichanganya vyote hivyo chakula kitakuwa kizuri tu, sio mafuta ndio yanaleta uzuri wa chakula. Na tuwasaidie watoto tunaporudi nyumbani, wasichana wetu wa kazi, kuwasaidia kupika, wasitulishe vitu ambavyo vina mafuta. Mwingine unakuta ametoka sehemu ambayo hata kupika chakula cha mafuta hawajawahi. Kwa hiyo anaona kumbe nikipika hiki nikiweka mafuta mengi mama atafurahi, kumbe anakuumiza. Anasema epuka vyakula vilivyokaangwa au kupikwa kwa mafuta mengi, sambusa, chipsi, vitumbua, mihogo, ndizi, kachori. Badala yake chemsha, oka au choma. Lakini katika hali halisi tunaenda kwenye sherehe ndo tunavyokula. Sasa jamani, usivivamie vyote, kula vichache, chukua kiasi, kwa sababu tunakula late afu tunakula vina mafuta sana. Mimi nilikuwa natamani hata caterers wabadilike. Kama tulivyokuwa kwenye sherehe ya mama, matunda yalikuwa mengi, basi matunda yawe mengi na baisi nyingine ambazo hazina mafuta sana, ili tuweze kudumisha afya zetu. Tusitumie mafuta mengi sana, pamoja na kuwa ni ya maji, tusitumie kwa wingi sana. Punguza mafuta kwenye nyama iliyonona na ikibidi ondoa ngozi, hasa kuku wa kisasa kabla ya kupika. Mama Ng'onda? Mama Ng'onda yupo? Mama Ng'onda? Mama Ng'onda mfugaji mzuri wa kuku na vikuku vyake vikubwa, utafikiria vimbuzi. Jamani, ukinunua yule kuku, ukitaka usile na mafuta mengi, basi mchome. Unaweza ukamchoma kwenye, usije ukasema oven, sio lazima uwe na oven. Jamani, yale majiko ya mkaa unaweza ukamchoma. Lakini kama uwezi, ondoa ile ngozi, maanake ile ngozi ina mafuta sana na ina cholesterol. Jamani, hii miili Mahali tulipofika hapa ni Ebeneza. Jamani, wanadamu tunatakiwa tujitunze, tujipende na tubadilike. Amina. Tubadilike. Hatujawa wazee sana na hatujawa vijana sana. Kuna vijana lakini sio wazee sana, si ndio jamani? Bado tunahitajika. Maka tule bado tunahitajika. Kwa hiyo tule vyakula ambavyo havitasumbua afya zetu. Huku baadaye huku chini kuna vitu ambavyo nitawaonyesha, sijui sasa nifanyeje, muda kama umenitupa mkono. Naomba mwenyekiti. Haya, utayarishaji wa chakula unaendelea. Punguza chumvi. Chumvi isizidi gramu 5, kijiko kimoja kidogo cha chai kwa siku kwa familia ya watu wanne. Wamelenga watu wanne wanne. Unajua research nyingi zinafanyika kwa wenzetu, kwa hiyo wenyewe familia zao huwa mara nyingi sio kubwa sana. Chumvi ambayo inaungwa mpaka unaifeel mdomoni kwa jamani, huku kuna chumvi, ujue kwako ina madhara. Ina tabia ya kuretain maji kwenye mwili, the same applies mpaka kwenye heart huko, ndio maana watu wanakuwa na mapresha. Kama chumvi haijakolea, achana nayo, kwani utakufa bila kuongeza chumvi? Kwanza tumeshakula chumvi nyingi, achana nao, tusiunge chumvi ambayo inakera. Chagua chumvi iliyoongezwa madini joto ndio tunayotumia, iliongezwa madini joto. Na ilishafanyika research kuwa chumvi ambayo haina madini joto iliwaletea watu sana goita. Sehemu zetu za nyanda za juu kusini watu walipata sana goita kwa sababu hiyo, lakini sasa hivi imeshakuwa tatizo hilo limerekebishwa. Sukari, tuliza kiu kwa kutumia maji na sio vinywaji vyenye sukari, kwa mfano soda, juisi bandia. Juisi bandia tunafahamu eh? Barafu za sharubati, juisi, kuna barafu zile juisi wanahitaji zile ice cream zimewekwa kwenye packet vidogo hivi zinagandishwa, afu ndo watu wanakula. Lakini hivyo vitu vyote tupunguze. Anasema punguza, punguza. Lakini kunywa vitu ambavyo havina sukari kama vile madafu. Madafu tunakunywa au tunaona ni ya watu wa hali ya chini. Togwa. Jamani, kuna juisi fulani ambayo kuna mtu akitengeneza hapa, hata mkisema labda siku moja tuletee Magai, Mama Kidiala, ni juisi ambayo inatengenezwa kwa mtama na nini? Ni mtama ambao umeoteshwa. Yaani ni nzuri, utaipenda, mradi tu isichache, lakini ni nzuri sana. Hivi vitu vya asili wengi tumevisahau kwa sababu ya maisha ya kisasa. Punguza vitu vyenye sukari nyingi, kwa mfano biskuti, visheti, kashata, keki, pipi, chocolate jam. Yaani nakuta, lakini mie jamani kwenye sherehe nikinyimwa ka keki, nakapenda ka keki. Angalau ka keki. Lakini inakuwa ni once in blue moon. Sio kila siku nakula keki. Wewe keki nzima unaikamata unakula, sio vizuri. Kwa hiyo tunaambiwa tupunguze. Amina. Sasa hayo makundi ya chakula tumeona ile picha. Ile picha hapa ni vyakula, hapo juu orange hiyo. Hiyo ni orange njano. No. Hicho ni chakula cha mahindi, ngano, chakula kikuu hicho. Umeona hiyo sahani ilivyokaa? Lakini hapa ni protein. Ina maana sahani moja robo yake ndo chakula kikuu na protein. Lakini huku matunda umeona imekuwa kidogo, lakini mboga mboga umeona sahani yake ilivyo kubwa. Mboga mboga inatakiwa ule za kutosha sana sana. Na mafuta kaweka tu pembeni kuwa sio dili sana mafuta. Kwanza ukiangalia hata ukipika labda nyama inaweza kawa na mafuta, unaweza ukapunguza mafuta. Lakini na maji pale ameweka kuwa maji usikose kwenye chakula chako, chakula na maji. Lakini hivi vingine vyote, hiyo sahani ni kama ile ile, ila kuna maelezo hapa chini kidogo. Anasema shughulisha mwili. Nakumbuka tulivyokuwa JKT, Tunaambiwa unatoka hapa wakati unaenda usawa gudulia kwenda kula. Waliopita JKT jamani, mimi niliteseka sana. Unaambiwa wakati wa kwenda kula, mmetoka kazini, wakati wa kwenda kula ukimbie ukale. Wakati wa kurudi mmeshakula ukimbie. Nafikiri hii ina maana, ilikuwa na sababu kwamba utakapokula afu kajibweteko ukaenda kulala hangani, wewe utakuwa mzembe, hata vita ikije ina maana hutapigana. Haleluya. Mamla, ulienda JKT wapi? Naona ulikuwa jongolisi wewe. Bulombola, lakini si ulikuwa nakata kona kona sana. Ha. Na urefu wako huo ulipiga kwa hata kweli. Kwa hiyo yani kula chakula usile ukajibweteka. Kula, na ndio maana wanasema chakula cha asubuhi utakapokula virutubishi vyote, kwa sababu utakuwa ambulant, utakuwa kitaweza kufanyika kazi mwilini, kitafanya kazi vizuri mwilini bila kukuletea shida. Kuna shida hapa kidogo. Tathmini ya lishe jamani, naenda kumaliza somo. Tathmini ya lishe anasema hufanyika kwa kupima uwiano wa uzito na urefu au kimo, kilogram per height, kitaalamu tunaita body mass index. Hii body mass index anasema uzito wako una kilo ngapi? Mtu anaweza akajitolea na kilo ngapi na ana uzito urefu sentimita ngapi, tutazibadilisha kwenye mita. Anaweza akajitolea. Nani anajua urefu wake na uzito wake? Hujui urefu kilo 70, 74 na urefu in centimeters. Kwa hiyo sasa nawapa tu hiyo homework kidogo, ni kwamba uzito wako unachukua na urefu wako, lakini mara nyingi wanasema hesabu ya haraka haraka, ukiwa na urefu wa sentimita 170 mpo, ukiwa na urefu wa sentimita 170, hebu toa hiyo 170 ndio ziwe kilo zako za kuishi nazo. Tunaweza kuishi na kilo 70, lakini nimesema ni mchakato, it's a process kubadilika. Sio kwamba kwa sababu ndo umeambiwa leo ndo ukashushe. Kushusha uzito ni kazi kweli kweli. Ehe, lakini wanasema hizo kilo zako, tuseme labda una kilo 70, unachukua na urefu wako 100 labda 60. Sasa hiyo 160 unaibadilisha inakuwa kwenye mita. Kwa hiyo inakuwa 1.6 mita. Unaizidisha yenyewe hiyo, afu nagawa kwa ule uzito, unapata body mass index yako ambayo utatakiwa utembee nayo. Lakini vile vile kwenye maduka makubwa makubwa kuna card chart wanauza ambazo unaangalia uzito wangu ni kiasi gani na urefu wangu ni sentimita gani, unaangalia pale. Ni kama zile kadi ya mtoto ile ya Road to Health chart ambayo unaangalia kwa niko kumbe niko kijani, niko nyekundu au niko kijivu. Kwa hiyo unaiangalia pale. Lakini hesabu ya haraka haraka, hebu chukua urefu wako ambao ni kwa sentimita, toa 100. Sasa mie hapa na sentimita 162. Nitoe na 100 niwe na kilo 62. Niwe na kilo 62. Kama nilivyokuwa msichana, mama Gwakisa utakuwa na utapona na miguu. Sasa hiyo body mass index tukiangalia pale anasema body mass index ikiwa chini, kwa ile hesabu utakayofanya, ikiwa chini ya 18.5 una marasmus mtu mzima. Chini ya 18.5 kwa hesabu utakazozifanya. Tatizo hapa hatuna nani hii, hatujaandaa flip chart nini, lakini ndo ehe. Lakini anasema ukiwa na uzito wa kilo 18.5 mpaka 24.9, huo ni uzito mzuri, lakini kwa hesabu hiyo ambayo tumefanya kugawa Kilo kwa urefu, unakuwa uko vizuri. Sasa penye shida hapa, ukiwa na 25 to 29.9 ni overweight. Ukiwa na 30 mpaka 34 ni obese. Ukiwa na 35 ni extremely obese. Yaani unakuwa yani ni mtu ambaye uko mnene sana. Hata yale magonjwa ambayo ni yasiyo ya kuambukiza inakuwa ni rahisi kupata, kama kisukari, shinikizo la damu, saratani mbalimbali zinaendana pia na uzito. Uzito ukiwa mkubwa sana sio dili katika miili yetu. Na ndio maana pia kuna picha wametuwekea hapa kwa tunaweza tukafanya mazoezi, tutaangalia huko chini baadaye. Anasema kwa mjibu wa utafiti wa Shirika la Afya Duniani WHO uliochapishwa Juni 2021 kuhusu unene uliopitiliza, umebaini zaidi ya watu bilioni 1.9 wenye umri wa kuanzia miaka 18 wana uzito uliozidi. Watu bilioni 1.9 uzito uliozidi. Hiyo ni WHO imefanya research. Lakini akasema watu milioni 650 wana vitambi duniani kote. Jamani, vitambi milioni 600 wana vitambi. Sasa ndio nilikuwa nafikiria, nasema hii body mass index tunavyosema ni ya wazungu tu, sisi haituhusu. Kuna wazungu wengine wanene jamani kupita. Kwa hiyo hii upimaji wa body mass index unatuhusu wote, lakini tuende taratibu. Naenda kumaliza muda si mrefu. Tathmini anasema kwa mujibu wa tafiti wa shirika la Tanzania Demographic and Health Survey mwaka 2020 umebaini kuwa 7% ya wanawake wana uzito pungufu. Wana uzito pungufu. Yaani kati ya watu 100, watu 7 wana uzito pungufu kwa Tanzania. 7% sio kubwa sana, sio ndogo sana. Wana uzito pungufu. Ndio ile less than 18.5 BMI. Lakini anasema huku 36% wana uzito uliozidi. Yaani watu 36 katika 100 uzito umezidi, nikiwemo na mimi mwenyewe. Uongo kweli? Kwa nini jamani? Mimi uzito wangu umezidi, lakini naenda napunguza taratibu. Mwezi ujao mtaniona. Alafu hiyo ilikuwa kwa wanawake. Kwa wanaume 9% wana uzito pungufu, huku 17% wakiwa na uzito uliozidi. Kwa hiyo sio wanawake tuna uzito zaidi kuliko wanaume. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Labda tujibu hili swali. Kwa nini tuna uzito umezidi? Ndio tunaopika, lakini kumbuka pia sisi ni wazazi. Unaweza ukawa ulikuwa portable, yani mwembamba mpaka yani kama sindano, lakini all the sudden unafumuka baada ya kujifungua. Kuna mahormones mengi yanakuwa yanaongezeka, na ndio liko hilo tatizo kwetu. Lakini wanaume nafikiri wanapenda tu kuwa wanene. Uzito uliozidi husababishwa na sababu mbalimbali kama vile kula kwa wingi kuliko mahitaji ya mwili na kutofanya mazoezi. Uzito uliozidi na kiriba tumbo vina uhusiano na magonjwa sugu yasiyoambukizwa kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la juu la damu, hata saratani pia inaweza kuendana na hiyo. Anasema pia uzito uliozidi na viriba tumbo vinachangia kuzuia mwili kutumia sukari kwa ufanisi na kusababisha kuongezeka kwa mafuta mwilini ambao hujikusanya kwenye mishipa ya damu na kufanya damu isipite kwa urahisi, hivyo kusababisha msukumo mkubwa wa damu. Mafuta yanayokaa kwenye ndani ya mshipa yanafanya huo msukumo wa damu upate kizuizi, Ndio maana inakuja high blood pressure. Anasema wakati mwingine hali hii husababisha damu isifike kwa kiasi cha kutosha katika viungo kama moyo, ubongo na misuli. Hali hii husababisha moyo kushindwa kufanya kazi au moyo kukosa damu ya kutosha. Moyo, vital organs, moyo, Brain na ini na figo zikikosa damu ya kutosha, blood supply, kwa sababu ya mimafuta ambayo imejazana kwenye mishipa, ndo matatizo yanapoanzia. Kwa sababu hivyo ni viungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Moyo unasukuma damu, ukikosa damu ya kutosha, oxygen ya kutosha kusukuma damu, hapo matatizo yanaanza. Brain, ubongo vile vile unatakiwa upate damu ya kutosha. Figo ndo usiseme, tunasikia watu wanaenda kufanyiwa dialysis, figo zinakuwa zina matatizo. Kwa hiyo hata tumbo la chakula ni vital organ kwa mwanadamu. Kwa hiyo tukila vyakula ambavyo miili yetu ni kama mfereji. Hapa tumeona mfereji hapa darajani hapa, ukienda Kingalu, unapokuwa umejaa matakataka maji hayapiti vizuri, lakini unapokuwa umesafishwa uko vizuri, maji yanatiririka vizuri. Na ndio ilivyo hata mishipa yako ya damu kuwa isiwe na takataka, makolesterol ndani, mafuta yaliyogandana ya kusababisha damu isafirishwe vizuri. Tathmini kwa kuepuka uzito uliozidi, ni muhimu kula mlo kamili kwa kuzingatia vyakula vya aina mbalimbali, hasa mboga mboga na matunda, na pia kuzingatia ufanyaji wa mazoezi. Hakikisha unatenga nusu saa ya mazoezi kila siku kwa siku 5 za wiki. Sijui ile jewao ya mwaka juzi mazoezi yalikuwa yanafanyika mara ngapi? Naona sasa hivi imenyamaza kidogo, lakini hatujasahau, tukumbushane tu, tufanye hata mazoezi nyumbani ya kufanya jasho litoke ili uweze kubani chakula ulichokuwa umekula. Kuna mazoezi pale kayaonyesha, picha inaonekana. Kuna nyingine kukimbia kimbia mahali pamoja, alafu kuchuchumaa na kusimama. Nani anaweza kuchuchumaa haraka na kusimama? Tupo? Mpo vijana, mpo. Ruka ruka, unaruka ruka, jumping, unaruka ruka. Lakini panda na shuka kwenye kiti. Upande kwenye kiti na kushuka, unaweza Mamhando? Huyu anaweza. Mamtenga, unaweza kupanda kiti na kushuka? Umeona? Sasa ni mazoezi ambayo hutayafanya yote hayo, utafanya kidogo kidogo. Lakini anasema push up, push up mimi hata ukinipiga bure, ukinipa hata milioni hapa siwezi. Hii ya hapa ni ngumu, lakini kuruka kamba, unaweza ukaruka kamba, lakini pia nyosha mgongo na inua mgongo na kiuno, lakini pia keti kwa kuegemea ukuta, yani unajikandamiza kwenye ukuta afu unaenda unakaa. Lakini pia nyosha miguu juu, ukiwa umelala unanyosha miguu. Mwingine anaweza kanyosha mmoja tu, mwingine wa pili upande. Basi mazoezi haya yatakuwa ya taratibu. Hitimisho, asanteni jeshi jeshi. Mungu awabariki. Nilikuwa nimerifaa kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amina. Barikiwe sana.